Khilaf katika elimu ziko aina mbili. Kuna khilaf ambayo inaitwa khilafun saigh. Khilaf nyingine inaitwa khilafun ghairu saigh. Khilafun saigh maana yake ni khilaf inayokubalika kielimu. Yani kulingana na maadili na kulingana na kwa mujibu wa misingi ya kielimu, hii khilaf inaweza ikapatikana. Kwa nini? Inajulikana sababu zake. Yoyote aliyepitia katika misingi fulani ya kielimu anayejua zile sababu zinazopelekea katika tofauti na ikhtilaf za wanazuoni katika rai. Sasa zipo baadhi ya khilaf ambazo wanazuoni wote wanazikubali kwamba hizi khilafu ziko na hii khilafu hii inakubalika, si kwamba ni khilafu mbaya na haipelekei kuifahamu vibaya khilafu hiyo. Kwa hivyo ni khilafu ambayo inakubalika kwa sababu ya kwamba ipo, inaweza kutokea. Sababu zake nyingi, si siku yake leo kuzitaja, lakini chukua sababu moja tu peke yake. Waweza watu wawili wakakhtalifiana. Ukimwangalia huyu aliyesema kaul ya kwanza alif, dalili yake ni ile ile anayoitumia yule aliyetumia dalili aliyosema kauli ya pili, kaul ba ya pili. Yani sahibu alqauli alawwal dalili yake ndio ile ile ya dalili ya sahibu alqauli thani. Sasa khilafu hapa iko wapi? Khilafu iko katika ufahamu wa dalili. Khilafu iko katika wajhu alistidlal, katika jihatu dalala, inaitwa kwa lugha ya Kiingereza interpretation of the evidence. Hii ndio khilafu iko hapo. Dalili hatujakosana, ni ile ile. Wewe dalili yako nini? Mimi dalili yangu ni hadithi Aisha inda al-Bukhari, na wewe ni hiyo hiyo hadithi Aisha inda al-Bukhari, lakini mwanachuoni huyu akaifahamu hivi na huyu mwingine akaifahamu hivi. Ingekuwa kuna wasaa na fursa au wakati, ningewapa baadhi ya mifano. Sasa panapotokea khilaf kama hii, ayuha alikhwa, tufahamu ya kwamba si sawa kumuona yule mwingine kauli ya pili kwamba ni mkosi, au kumuona kuwa mpotea kwa katika upotofu, wewe tu ndio uko kwenye usawa. La, mambo hayatukuliwi namna hii. Maana wako baadhi ya watu anaamini kwamba kauli ni moja tu, hakuna nafasi ya kauli nyingine kabisa, hamna, ni hiyo peke yake. Fi baadhi almasail, naam, katika baadhi ya masail kweli kweli kabisa, hasatan fi bab alaqida. Ukija kwenye somo la aqida, hakika kuna baadhi ya masail hakuna kauli thani, na khilaf ghair saiq haikubaliki, maana dalili ziko wazi. Sasa wale waliokwenda kinyume na kauli hii ni kuwa zile dalili wamezipotoa, ndio maana yake, dalili wamezipotoa, hasa wale ambao wanafuata misingi isiyokuwa misingi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika baba al-aqida. Inajulikana wale wanaitwa al-mutaawwila, muawwilatu sifat, wale waliozofanyia ta'wili sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokuja katika sifa ya Mwenyezi Mungu ya kucheka, asema Mwenyezi Mungu acheki. Atachekaje Mwenyezi Mungu? Kwani Mwenyezi Mungu ni mimi na wewe anacheka? Acheki. Sasa mtume mwenyewe alayhi salam amjua Mwenyezi Mungu bora kuliko sisi. Sasa Mwenyezi Mungu acheka. Wewe waja wakanusha, sema Mwenyezi Mungu acheki. Sasa haya maneno yametoka wapi? Hii ni upotofu. Wewe unabadilisha maneno aliyoyatamka mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ana sifa ya hasira na ameithibitisha ndani ya Qur'an, na Mtume alayhi wasallam akaithibitisha kwenye hadithi. Ghairi al-maghdubi alayhim wa ghadiba Allahu alayhim wal khamisata anna ghadaba Allahi alayha. Nyingi. Leo pata mtu akwambia Mwenyezi Mungu hana hasira. Hasira hapa maana yake umetoa wapi? Sasa hizi ni dalili zinaitwa ta'wili hizi. Ndio maana tunasema hakuna kauli thani. Sasa kauli thani mara nyingi inapatikaniwa katika masail fiqhiyya. Sasa nataja maneno haya walikho ili tufahamu kwamba wakati mwingine baadhi ya watu hutukulia yule aliyetufuata kauli ya pili kwamba ni mpotofu, huyu amepotea. Ni kana kwamba hamna kauli ya pili katika masala. Mwanachuoni Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema sahabatu Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikhtalifiana katika masala mangapi? Ha ikhwan, Sahabatu Rasulillah salawatu rabbi wa salamu alayhi, masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam walikhtalifiana katika masala mangapi? Mengi mengi mno. Ibn Abbas peke yake masala yake aliyokhtalifiana na masahaba wenziwe ni zaidi ya 70. Ibn Abbas peke yake masala ambayo Ibn Abbas amekhtalifiana na sahaba wenziwe zaidi ya 70, wameyafuatilia wanazuoni zaidi ya 70. Lakini iko pahali wana masahaba sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walitiana katika upotofu, walitiana katika makosa mpaka ikafika hadi ya kwamba wakagurana, wakapeana kisogo au wakawa hawazungumzi kwa sababu ya masail khilafia. La, al-khilafat kanat warida منذ عهد النبي صلى الله منذ عهد الصحابه رضوان الله تعالى عليهم بعد وفاة رسول الله. Baada ya kuondoka mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, khilafu zilikuweko kati ya masahaba, hawakutengana, wakawa wako vile vile. Maana yake wanajua kwamba hizi ni khilafat saigha, ni khilaf ambazo zipo zinakubalika. Sasa pale waislamu au muislamu anapotamka kusema kwamba anayefuata kauli ile nyingine au ni wapotofu au anayechukua kauli hii huyu amekosea, la, al-amr la yuradu min hadha al-bab, misingi ya au mambo hayapelekwi kwa misingi hii au kwa mambo haya, bali yanapelekwa na yanatukuliwa kwa misingi ya kielimu na misingi ya kisheria. Kwa hivyo tukiweza kufahamu swala hili ayu alikhwa, tutaelewa au tutajua ya kwamba hata yakitokea masala kama haya bado waislamu wanatakiwa wawe neno moja, wawe kitu kimoja, wawe katika safu moja, sababu dini yetu hii imesimama juu ya tauhidi mbili. Hii dini yetu imesimama juu ya tauhid mbili. Tauhidi ya kwanza inaitwa tauhidul kalimatu tauhid, na ya pili inaitwa tauhidul kalima. Kalimatu at-tauhid na tauhidu al-kalima. Sasa inaposimama kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, halafu hiyo kalimatu tauhid inahitajia tauhidul kalima ili waislamu wapate kuibeba ile tauhid waipeleke mbele. Ikisimama kalimatu tauhid peke yake, tauhidul kalima hamna, nani atakayesimama kuipeleka hii kalimatu tauhid? Hamna. Kwa hivyo nahtaju ila kalimati tauhid, la bud min, hakuna hapana budi wa kalima ya kalima tauhid, hii tauhid hatuna budi nayo. Kadhalika waislamu yahtajuna ila tauhidi alkalima, wawe neno lao ni moja. A'da'u alislam, a'da'u almuslimin yatarabbasun bilmuslimin, wanawasubiri waislamu pahala pao pa kuteteleka ni wapi, pahala pao pa kuanguka ni wapi, pahala pao pa mfarakano uko wapi, ili wao wapate chance, wapate fursa ya kuingia kuzidi kuwagawanya waislamu. Khilafu kama hizi zinapotokea, wewe waangalie wale wasiokuwa waislamu wanaisherehekea au hawasherehekei? Ajawab, naam, wanaisherehekea. Inakuwa wakati mwingine mpaka inafika hadi inakuwa ni headline kwenye vyombo vya habari kwamba waislamu wamekhtalifiana katika siku yao ya kuswali Eid. Hiyo ni sherehe kwao, hiyo kwao ni news. Kwetu sisi waislamu ni jambo la kusikitisha, lakini kwao imekuwa ni jambo la kulieneza kwamba ni news au ni habari, ni taarifa ya kueneza kwa watu katika ulimwengu mzima. Waislamu wamekhtalifiana katika masala fulani, tena wanakuonyesha paka picha, kuna waislamu wameswali jana, kuna waislamu wameswali leo. Message iliyoko pale ndani iko wazi kwamba waislamu wamegawanyika. Ndio message wanayojaribu wao kuieneza, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu fi surati al-Anfal, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u. Kweni na taa kwa Allah na kuweni na taa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mumti, wala tanaza'u, msitete,